Karibu ndugu mtazamaji, na hii ni Mero TV. Please subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau ku like and comment ili kuwa wa kwanza kupata video zijazo. Leo tutamtazama Mansa Musa, tajiri wa Afrika Magharibi katika karne ya 14 ambaye hakuwahi kutokea. Kabla ya kumwangalia Mansa Musa, tumtazame mwanzilishi wa kwanza wa Amazon, Jeff Bezos. Ndiye mtu tajiri zaidi duniani kulingana na orodha ya jarida la Forbes ambalo lilitolewa mnamo mwaka 2019. Lakini yeye siyo mtu tajiri kuwahi kuishi duniani. Taji hilo linadaiwa kumilikiwa na Mansa Musa, mfalme wa karne ya 14 Afrika Magharibi, ambaye utajiri wake ungeweza kuathiri uchumi wa taifa zima. Mansa Musa alishawahi kutoka Meka na msafara wa watu 60,000 na watumwa 12,000. Baadhi ya maprofesa katika chuo kikuu cha California walibaini kuwa akaunti zake zilikuwa na utajiri mkubwa sana, kitu ambacho ilikuwa ngumu kuweza kubaini thamani ya utajiri huo na uwezo wake. Mnamo mwaka 2015, Jacobo Davison aliandika kuhusu mfalme huyo wa Afrika katika tovuti ya money.com kuwa Mansa Musa alikuwa tajiri zaidi ya mtu yeyote duniani. Katika tovuti ya Marekani mnamo mwaka 2011 iliweka thamani yake kuwa ana bilioni 400, lakini wanahistoria wa kiuchumi wanakubaliana kwamba mali yake haikuweza kuhesabiwa kwa namba. Hivyo basi, mwisho wa habari moja ni mwanzo wa habari nyingine. Usisahau kusubscribe, like na comment ili kuwa wa kwanza kutazama video zifuatazo. Hii ni Mero TV.